Kinafiki, ndio wenye mapendo ya kinafiki. Tusiwe na mapendo ya kinafiki. Upendo haufurahii udhalimu. Upendo unafurahi pamoja na kweli. Barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya 6. Upendo unafurahi pamoja na kweli. Kwa hiyo mimi naomba wote wenye chawa mkafue nguo kwenye maji ya moto. Kama walikuambia hiyo nguo haifuliwi na maji ya moto, lakini umegundua ina chawa, kaichome tu, ishia, utapata nyingine ambayo inaweza kuvumilia maji ya moto kabisa, kwa sababu chawa zaidi ya kukunyonya wanakuaibisha, yaani wanakuharibia sifa njema. Sasa mapendo ya sisi wa Kristo yasiwe mapendo ya kinafiki. Tujitahidi kulipokea agizo la Mtume Paulo kwa Timotheo. Mtume Paulo alimwambia Timotheo, ninakuagiza mbele za Mungu na mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo, ninakuagiza ulihubiri neno, uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Sasa wengine mnakaripia tu lakini hamfundishi. Amesema na mafundisho, na afu mwe mnavumilia pia, na wengine mnakata tamaa haraka. Karipia, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Hapa sisi wa Kristo tufanye hivyo, zitakuja familia nzuri sana zilizoelewa vizuri sana, ambao tutapokea hilo agizo mbele ya Mungu na mbele ya Yesu Kristo. Alafu na wengine walioko nje yetu wafike nao, kwa sababu tunatumwa kwao, wafike nao wapokee agizo la Mtume Paulo mbele ya Mungu. Agizo mbele ya Mungu. Ili sio agizo kwa Wakristo, kwa yeyote. Wawe tayari, wasiwe na pendo la kinafiki. Wawe tayari kukaripia, kuonya kwa uvumilivu wote na kwa mafundisho. Unajua wazazi, mnajua mtoto ukimwonya kwa dhati anajua hapa vimeumana. Ile ukiwa unamuonya unachekacheka naye hivi, anasema yuko hivyo hivyo, yuko hivyo hivyo. Tutekeleze agizo la Mtume Paulo kwa Timotheo. Agizo hili linatugusa kwa pande mbili. Agizo la Mtume Paulo linatugusa kwa pande mbili. Kwanza, tuna wajibu wa kufanya kama Timotheo, yaani kuhubiri, kukaripia, kuonya, kukemea kwa uvumilivu na kutoa mafundisho. Wote, wote. Sijasemea tu hao wazee waliokaa hapa. Wote. Ukishabatizwa una Roho Mtakatifu, umetumwa. Umebatizwa na unatumwa. Wote tuna wajibu kwa upande wa kwanza kufanya kazi ya kuhubiri. Hapa mpo wengine ni wanasheria, wengine ni wachumi, wengine ni walimu, wengine ni madaktari, wauguzi na wengine wengi wengi wengi, makundi makundi. Kote huko ni uwanja wa kuhubiri neno, kukaripia, kuonya, tena kwa uvumilivu na kutoa mafundisho. Wako wapi sasa waliokuwa wanaweza kushuhudia wakasimama wakasema hapana, ili halijakaa sawa? Mtakatifu Thomas More kule tunamkumbuka sana upande wa Katoliki wa Anglikana namkumbuka sana. Alikuwa mwanasheria, alipoona mfalme amekosea, alimwambia mfalme si sawa. Akamwambia unawezaje wewe kupinga kauli yangu? Akamwambia hapana, katika hili mfalme naona nisingependa ninyamaze, si sawa, na imemgharimu. Mashahidi wa Uganda wale walikuwepo Waanglikana na Wakatoliki. Mmoja alimwambia mfalme Kabaka, akamwambia mfalme Mtesa Kabaka Mwanga alipopanga kumuua Askofu Hannington. Askofu Hannington wa Anglikana ametoka huko Uingereza kupita Mombasa, safari yake kwenda Uganda kuimarisha waamini. Kabaka akasema nitamuua. Kijana wake mmoja Joseph Mukasa akamwambia usifanye hivyo. Tena huyu kijana alikuwa Mkatoliki na huyu askofu alikuwa Mwanglikana. Akasema usifanye hivyo. Akaambia unawezaje kunizuia mimi nisifanye kazi yangu? Una mamlaka gani ya kumzuia mfalme asifanye kazi yake? Akamwambia sitaki uwe na moyo wenye majuto ya dhambi. Kwenye kuhusu dhambi sasa siangalii ni mfalme si mfalme, kwa sababu hapa kuna mfalme zaidi Mungu, na anataka kupatanisha na Mungu. Na hakika anayekukaripia anakupenda.
Anakupenda, anaitamania roho yako ingie katika heri. Kwa hali hiyo, ndugu zangu, agizo hili linatugusa kwa upande huo, kutekeleza kama alivyoagizwa Timotheo. Lakini kwa upande wa pili linatugusa tupokee makaripio.